Habari za asubuhi mpenzi mtazamaji wa ZTV, karibu kwenye dondoo za magazeti, ikiwa ni Jumapili ya Machi 19, 2023, na hapa nina magazeti kadhaa ambayo ninayo mezani kwangu, na nikianza na gazeti la Mwananchi ukurasa wake wa mbele kabisa linaandika miaka miwili ya Samia ni kuponya majeraha, kutafuta tabasamu. Askofu Kasala atoa kauli aliyenajisi kanisa. Upande wa gazeti la Nipashe ukurasa wake wa mbele linaandika Majaliwa awawashia moto madisi goigoi. ACT Wazalendo ya wakaba koo polisi usalama kupotea kwa watu. Upande wa Habari Leo ukurasa wake wa mbele kabisa linaandika Samia miaka miwili hure, Majaliwa apiga stopu kusubiri serikali kuu. Kanisa lililonajisiwa lafunguliwa, Samia atoa agizo ulinzi ibadani. Mzalendo ukurasa wake wa mbele linaandika miaka miwili nguzo tano za Rais Samia Ikulu. Chongolo awataka UWT kumuunga mkono utalii wa ndani. Upande wa Machinga ukurasa wake wa mbele linaandika miaka miwili ya Rais Samia, Dimwa hatutawavumilia wakwamishaji wa ilani. Majaliwa awataka madc wafuate maono ya Rais Samia. Nikimalizia na gazeti la Mwanaspoti ambalo ni mahususi kabisa kwa kuandika habari za michezo na burudani, ukurasa wake wa mbele naandika gari limewaka, unyama mwingi, Simba yatinga robo kibabe, Chama aweka rekodi CAF. Hii ni baada ya klabu ya soka ya Simba kuweza kuwaadhibu klabu ya Horoya kwa mabao 7-0 katika mchezo wa kundi C, ikiwa ni mchezo ambao kila timu ilikuwa inatafuta tiketi ya kutinga hatua ya robo fainali ya klabu bingwa barani Afrika, ambapo katika mechi hiyo Clatous Chota Chama aliweza kupachika mabao matatu, yani hat-trick katika mchezo huo, na mpaka sasa akiwa anaongoza katika rekodi ya ufungaji CAF akiwa na magoli 4. Habari nyingine naandika mtajua hamjui, mastaa Yanga waapa wawekewa mamilioni. Ligi bara mwendo wa kadi, Manula Simbu wanufaika tuzo.